Sister,
Be,
vipi? Njoo basi ndani tuzungumze, maana mimi nimekaa muda mrefu na kusubiri.
bwana mimi nataka nipungue upepo, njoo tuongee huku.
Ah, sister, sasa upepo ndani sikuna feni nzuri tu inapepea huko.
Njoo kwanza huku.
Sawa. Kwa kuwa wewe mother house ushasema, mimi nani nipinge?
Ah, kuna muda mtu unajisikia ukae kibarazani kama hivi. Ndio hivyo.
Sawa, hamna shida, lete kaifa.
Kaifa hapa nimekuita ndugu yangu, mdogo wangu kuhusiana na dogo
Ndio.
mwanao yule.
Nakuelewa.
Usijisahau sana. Ukikaa sio mpaka mimi nikuite. Kweli mtoto ninaye, mimi ndo shangazi, mimi ndo nachukua nafasi ya baba, eh? Lakini usijisahau, kuna muda mtoto anakukumbuka. Saa ingine anajisikia hata labda kuogopa, kunaambia mama mpigie baba, akikuona hivi anakuwa anapata amani. Unajua mtoto asipoishi na baba yake, asipoishi na mama yake, ikifika jioni anakuwa kama ananyong'onyea. Yaani hiyo ni automatic tu ndo iko hivyo kikawaida. Kwa hiyo ukiwa unakuja kuja kumuona yeye mwenyewe anapata amani, au unakuja unamchukua unatembea naye, unarudi, mara umemletea vidaftari, umemletea mabegi ya begi la shule nini. Kidogo hata mtu ninaishi naye anaona mtoto anamjali. Lakini ukimwacha tu umepotea ji, kama mtoto umemsusa au mtoto umekuja kumbwaga huku au ulikuwa unamuona mzigo, hiyo sio vizuri. Kuna leo na kesho, mimi nipo, nikiwa sipo kashanzoea mimi tena hawezi kukaa na wewe, mtoto unampa wakati mgumu. Aya, sasa mimi nimekuwa tena nimehama hapa, nimeenda mbali, mtoto shule, mashule ya huko labda gharama haiwezekani kulipiwa, utaweza kukaa naye? Yaani ukiwa na movement kama baba, ukishakuwa na mtoto, hata kama mtoto anakaa wapi, lazima wewe ujiwekee ratiba zako na ratiba zake. Kama hii wiki mimi napiga mishemishe zangu, siku fulani naenda kumuona dogo, siku fulani namchukua dogo nakaa naye, siku mbili siku tatu namrudisha. Haya, Ijumaa nimemchukua, Jumapili nimemrudisha, likizo ndefu nakaa naye. Mambo hayaishi.
Sister, mimi nakuelewa unachozungumza. Wewe mimi ni ndugu yangu. Na wakati mwingine unajua changamoto unazopitia. Na kwa bahati nzuri unaishi na mwanaume, nadhani hata yeye unaonaga changamoto zake anazopitia. Hatuwezi kufanana na changamoto kutokana na mazingira yangu mimi. Cha kwanza unajua kwamba sina kazi maalum. Kazi yoyote mimi fresh inayokuja mbele yangu. Ila mtu unayoishi naye ana kazi maalum anayoifanya na bado unaziona changamoto zake. Itakuwa kwangu mimi. Na ndio maana nimeamua kumleta mwanangu kwako kwa sababu naamini ni sehemu sahihi. Sawa, anakosa kuniona kwa wakati, lakini yupo na shangazi ambaye shangazi ni baba, sisi Waswahili tunasema. Kama shangazi ni baba, basi yale mapenzi ya dhati kutoka kwa baba yake atayapata kwa shangazi. Na ndio maana sijampeleka mtoto sehemu nyingine yoyote, nikiamini wewe ni baba. Na ndio maana nimekuletea wewe. Maanake wewe sasa ndio unaweza kukinga madhaifu yangu kwa mwanangu. Wewe ndio unaweza kuzigadi changamoto zangu kwa sababu unanijua mimi kaka yako. Lakini huyu ni mwanao, kabeba jina letu la ukoo. Anavyoitwa yeye ndivyo unavyoitwa wewe. Je, wewe utakubali kuona mwanao, kuona damu yako inadhalilika? Hutolikubali hilo, na ndio maana nimelileta hili kwako wewe. Najua changamoto unazozipitia na wewe unajua, ila naomba ulibebe kwenye hili. Ndio najua makosa yangu, wakati mwingine siji kwa wakati, kama hivi umeniita ndo nimeweza kuja, kutokana na changamoto zinazonikuta. Wakati mwingine naweza nikapigiwa tu simu, wewe uko wapi? Niko sehemu fulani, kuna jambo fulani fulani limetokea Mtwara, tunakutumia nauli chapu uje. Huko nakwenda naweza nikakata hata miezi mitatu. Kwa hiyo ndio maana unanikuta sitokei kwa wakati. Sio kwamba napenda kwamba mimi nitokee hali kama hii. Hapana, mwanangu nampenda. Tena nampenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Ila kwa kuwa kutokana na changamoto za maisha zinazonikuta, basi sina budi hiyo hali imtokee dadangu. Kwa na kuomba ubebe madhaifu yangu vile inavyotakikana, kwa sababu mimi ndugu yako. Usiponifichia madhaifu yangu utanifichia nani?
Na ndio maana sina cha kufanya zaidi ya hiki.
Mimi nakuelewa vizuri sana. Yaani ninachosisitiza katika hizo ratiba zako, katika hayo mapambano yako, ukimweka mtoto mfano, hata kama mwanamke uliokuwa naye sasa hivi au unaye au uishi naye anakaa huko, lakini akishazoea ratiba zako na mtoto wako, sio rahisi kumwekea ile kama chuki. Anajua furaha ya mwanaume wangu ni mtoto wake. Sasa yeye anaweza akasema mlete tuishi naye ili mradi wote muwe na furaha. Lakini ukiwa wewe na yeye, wewe na yeye, yule sio rahisi kutengeneza mapenzi na mtoto. Kwa sababu kwanza inawezekana hata usitaje mambo ya mtoto, baadaye tena penzi lishanoga ukamtaja mtoto, hapo tayari ushamvuruga akili yake, mindset yake tayari ishavurugika kwa kuona kwamba kumbe mtu wenyewe ana mtoto, mambo ya mtoto tena, atajiona sasa yeye mapenzi yake yatapungua, yatahamia kwa mtoto wako. Au kumbe huyu mara ya kwanza kaninyenga nyenga, tayari nishakubali, nishakuwa kwenye mfumo ambao sasa hivi siwezi kutoka, ndo ananiletea mimi mambo ya mtoto wake, inakuwa ngumu. Kwa hiyo tengeneza katika vitu vyako hivyo vote, jitengenezee na ratiba ya mtoto wako. Hivyo hivyo unazosema hizo hizo changamoto hizo, hivyo hivyo kila kitu. Unajua zawadi ina thamani sana hata kama ikiwa ndogo. Inaonyesha huyu mtu kanikumbuka, huyu mtu ananifikiria, huyu mtu ana upendo na ana mapenzi na mimi. Hata bigiji ya shilingi 100, uone mtoto akipewa asante, anashukuru, lakini pia kafurahi. Na ndio maana kitu chochote ambacho unachompa mtoto, Mwenyezi Mungu anakubariki kwa sababu yule ni malaika. Na ndio maana watu wengi wanatoa sadaka kwa watoto, sio kwa watu wazima. Utamkuta mtu amekaa ameshika mifuko yake ya pipi, watoto wakipita, kwa sababu kile ndio kitu wanakifurahia kwa muda huo. Watoto wakipita wanafurahia, kachukua pipi pale, wanafurahia, nafsi zao zimefunguka. Kwa ile furaha yao ndio maombi yao hayo hayo, mtu unakuta unafanikiwa. Saa nyingine baraka zako ziko kwa mwanao, unazikimbia baraka. Huo ni ulezi, huwezi kukimbia. Mimi nalea na siwezi kushindwa. Tembo hashindwi na mkonga wake, ndio mimi. Lakini nakwambia kwa nafasi yako wewe kama mzazi wa yule mtoto, mimi sijakataa, napambana nayo, umeniletea mimi na siwezi kushindwa. Lakini katika nafasi yako wewe kama mzazi wa huyu mtoto, ujitahidi.
Sister, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na hiki ulichokizungumza nitakifanyia kazi. Wala usijali kwenye hilo. Ila nakuahidi tu kitu kimoja, kwa kipindi hiki hivi vilivyojitokeza vitojitokeza tena. Mimi nitapambana kadri ninavyoweza ili mradi mwanangu apate hayo mahaba unayozungumza kutoka kwa baba yake.
Jambo jema.